Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Mimi naitwa Elijah Beyeza, niko hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Lakini leo siku ya Jumapili tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2023 nipo katika kanisa linaitwa Mlima wa Moto Bunjubi, ambako mchungaji wa kanisa hilo anaitwa Mchungaji Kimaro. Leo amefundisha machache kati ya mengi alaweza kuzungumza. Amesema kwamba sasa hivi ukatili wa kijinsia umekithiri, kwa hivyo mgeni akija nyumbani kwako sio vizuri umlaze na watoto wako, kwa sababu usimwamini mtu. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza na Kipepeo Digital TV.
Na mimi kama mtumishi wa Mungu napenda kuwaasa watu, ama umeokoka au hujaokoka, kwa sababu tatizo linapotokea liangalii unaamini au huamini. Kwa hiyo tumekuwa tukikutana na mambo magumu, hasa tunapokuwa na huruma, kwa sababu neno la Mungu linatuhimiza kuwa na upendo. Ni kweli tuwapende watu na tuwatendee wema, lakini kuna kitu kinaitwa ukatili wa kijinsia. Tumewapokea watu na kwa sababu ya upendo kusema atalala na watoto wangu. Kwa sababu unaposema atalala na wanao, unaona ni watu wa jinsia moja, lakini tuko kwenye nyakati ambazo sasa zimefikia pabaya. Tumekutana mambo magumu mazito ambayo watoto wetu wanafanyiwa, ambao wakati mwingine mtoto hawezi kuliongea kwa wakati, kwa sababu kuna mambo mengine hatujawapa elimu watoto ya kutosha, ili anapokutana jambo baya la hatari hawezi kumwambia mzazi haraka. Kwa hiyo tunakuja kugundua tatizo muda umeenda sana. Sikufundishi kuwa katili, sikufundishi kuwa mchoyo, bado tuendelee kuwatendea watu wema, lakini pia tukiangalia sisi tusije tukaingia kwenye mtego ambao Ibilisi ameutengeneza, hasa huu ambao leo dunia inapigana nao, hasa nchi yetu ya Tanzania, ili swala la ukatili wa kijinsia ikiwa pamoja na kufanyia watoto ukatili. Unasikia mtoto wa miaka 7 ameingiliwa kinyume cha maumbile, na inapotokea hivyo mzazi unakuta unakuwa na uchungu kupita kiasi, na hata unafikia mahali unanung'unika, na matokeo yake unaondoka kwenye kusudi la Mungu. Ulimpokea mtu kwa upendo, lakini unamaliza vibaya kwa uchungu na kushindwa kusamehe. Pamoja na tunasamehe, lakini pia ili tusiumizwe, haya ni mambo ya mmoja. Usiwalaze watoto wako na wageni. Jaribu kujitahidi, kama huwezi kumpokea mgeni, mweleze tu ukweli kwamba bwana, ni kweli tumefurahi kuja, au kama anaweza, bora hata ukope ukamlaze mgeni wako kwenye hoteli au vyumba vya wageni kuliko kuja kukutana na majanga ambayo leo tunapitia machungu na magumu. Hivyo basi jitahidi sana kuwa makini kwenye eneo. Swala la sadaka ni agizo la maandiko matakatifu, si Ukristo, si Uislamu na hata wasio na dini. Swala la kutoa, tumeona jamii zetu mbalimbali zilikuwa zikihudumiana. Kwa mfano, familia nyingine ikilima ikipata na familia nyingine ikakosa, utaona hii familia inaweza ikatoa sehemu ya mahindi ikaipa hii familia ambayo kupata mahindi. Kwa hiyo ni moja ya sadaka ambazo, sadaka sio kanisani tu, inafanyika hata kwenye jamii zetu. Lakini pia kuna kitu ambacho nataka nikizungumze hasa kwenye eneo la sadaka, nikilenga kitu kinachoitwa msamaha. Mara nyingi tumekuta tumepoteza vitu vizuri tunavyotoa kwa moyo wa upendo, ili Mungu pia atukumbuke kwa kutoa katika mazingira ambayo hayako vizuri. Kwa mfano, kwa sababu nazungumzia juu ya neno la Mathayo sura 5 kuanzia ule mstari wa 23, Yesu anaagiza kwamba kama umekuja na sadaka yako mbele za Bwana, unataka kumbariki mtu, ama unataka kutoa madhabahuni, ama unataka kutoa kwenye kazi ya Mungu, lakini kabla hujatoka kumbuka ndani, sina amani na ndugu yangu fulani, hatuko vizuri. Neno la Mungu lasema iache kwanza sadaka yako madhabahuni, kisha nenda ukapatane na ndugu yako, kisha njoo utoe ile sadaka na itakuwa baraka. Kwa nini Yesu anatuonya? Mara nyingi tunapomtolea Mungu tunatamani pia kuwa kijito cha utoaji, kwamba Mungu atuongeze ili tuendelee kutoa. Sasa unapotoa nje ya kanuni ya kuwa vizuri na Mungu, ile sadaka inakuwa si kitu, haina matokeo, kwa sababu ulitoa ukiwa moyo wako uko vizuri. Kwa sababu maandiko yanasema pia kwenye Mathayo 6:14 anasema mkisamehe wengine na Mungu pia atawasamehe ninyi. Kwa hiyo jitahidi sana wewe mtu wa Mungu ambaye unapenda kumtolea Mungu, hakikisha umetengeneza na ndugu zako.